Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi.
Naomba tukajipange katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tushike nafasi, tugombee bila woga. Wanawake tunaweza. Asanteni sana na washukuruni.
Na pia mtakaposikia mikutano kujitokeza kwa wingi, mikutano ishafunguliwa japokuwa wanatubania. Kwa hiyo tujitahidi sana kujitokeza kwenye mikutano, ni haki yetu ya kimsingi.
Leo hii tuko katika viwanja hivi vya Madenge, sababu ndio tupelekea tuje hapa. Hapa ndio kitovu cha Madenge, hapa ndio chimbuko la Madenge. Madenge kisiasa hapa ndio imeenea.
Sisi siasa tunafanya kutumikia. Siasa inapoisha tunafanya kazi zetu, na sasa hivi tumepotea katika kazi zetu, lakini siasa zikirudi tunarudi katika siasa. Kama alivyosema katibu wangu, walikuja CCM, walikuja Chadema, ACT, walikuja na hela zao nyingi sana. Na majibu yangu nilikuwa nawaambia mbele ya kiongozi wangu, naambia mimi sio mwanasiasa katika siku sio za siasa. Mimi kazi yangu ni dereva, na sasa hivi nimehama katika siasa, niko katika udereva. Lakini siasa zikianza, msihangaike, chama changu cha wananchi CUF. Na sisi tunakuja kuwanyoosha watu kwa sababu tunakuja kutumikia watu. Hatuji kufanya kazi katika siasa, tunakuja kutumikia watu. Hasa hili swala la sungusungu sisi linatuuzi sana. Mtaa mmoja una sungusungu sita. Sungusungu sita hao wanashindwa kuwaheshimia hata wakazi wa mtaa huo husika. Sungusungu wanatokea sijui mji gani, mkazi hamfahamu. Wanakuja kuwakosea heshima hata wazazi wetu, wazee wetu, kaka zetu, wakati wenyewe tunakuwa na siasa za kistaarabu. Hatubaguani wala hatusemani, mtu akikosea mnaitana, mnaelekezana. Lakini sasa hivi uongozi uliokuwepo wa Chama cha Mapinduzi katika mitaa yote minne wanashindwa kuwawekea adabu hata kaka zao. Mtu unakuta anamwaga maji, unamkamata, unamletea sungusungu nyumba moja, unadai shilingi 15,000, 10,000. Wakati sisi katika utawala wetu mtu anatoa shilingi 3,000, na kama hana anaambiwa kama una mtu anataka kulinda, mlete aje kulinda, kwa sababu sisi jukumu letu kujilinda. Na pia walinzi wetu walikuwa na wafahamu wakazi, lakini sasa hivi watu hawana adabu hiyo. Unamkuta mtu anamkamata mtu anamsachi, alafu anamchukulia hela zake. Sasa hii sisi tunaamua kurudi kwa majukumu kama hayo. Wana Buguruni tunafanya kazi za Buguruni, kutumikiana wenyewe kwa Buguruni, kuheshimiana, kwa sababu sisi mamlaka yetu ya kuheshimiana. Hawezi kaka Minja anatoka huku, serikali ya mtaa imefungwa Madenge, akaja Malapa ukamnyima barua, wakati unajua Minja nyumbani kwake sehemu fulani, na huyu hana matatizo, huyu mimi nampa barua akafanya majukumu yake. Lakini sasa hivi ukienda serikali za mtaa bila 5,000 ushughulikiwi, bila 3,000 ushughulikiwi, tena wakazi, alafu hao wakazi walikuchagua wewe, tena ndani ya uchaguzi unakuja kuleta vitu vingine ambavyo sivyo. Sasa tunawaambia huu mkutano wajiandae kwamba sisi tupo, hata kama hawatuoni, lakini sisi tupo, na uchaguzi ukifika tunarudi kama kawaida na tunakuwa katika nyadhifa zetu kama kawaida. Asanteni sana ndugu zangu wa Buguruni.
Mimi naitwa Chilide Masogoro, makazi yangu Buguruni Kisiwani, lakini nategemea na nimetia nia kugombea nafasi ya serikali kupitia Buguruni Kisiwani. Wito ndugu zangu na utoa kwa wanachama, baada ya kufungiwa miaka mingi katika kupeperusha mambo ya kisiasa, kuongea maneno ya kisiasa, kutetea wananchi kupitia siasa, sasa milango Mheshimiwa Samia mama yetu ameifungua. Kwa hiyo wananchi, tutoe hofu, turudi kwenye siasa, tuingie kwenye siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha.
Tukichelewa kufanya siasa, basi tumewatengenezea maisha mabovu vizazi vyetu vinavyokuja. Hivyo tunaelekea kwenye uchaguzi. Chama makini, chama cha wananchi CUF kitasimamisha wagombea waliokuwa makini, kwa sababu chama cha CUF ni chama bora chenye misingi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote.
Kwa niaba ya wana Madenge, mimi nimetia nia ya kugombea na niliambiwa sijui kusoma, nashukuru sababu sijui kusoma, ile nilinyanyua mikono, kweli mimi sijui kusoma. Basi Mwenyezi Mungu akapokea dua langu kwamba kweli sijui kusoma, aliyesema basi inshallah. Awali ya yote nizungumze kitu kimoja tu kwamba mlijitolea kwa ajili ya kutuchagua wakati ule na mlisumbuka, lakini matokeo hayakuwa yale mliyotarajia. Lakini kwa sasa hivi kama Mungu atajalia, basi tuwe pamoja, kwa sababu chama chetu kinasemeka, viongozi wake wakikosea wanaambiwa, na uongozi wetu sisi sio utawala. Na mliona wakati wa serikali za mitaa za nyuma jinsi tulivyokuwa tunaongoza. Sio sehemu yake ya kuzungumza mataka, sio sehemu yake ya kuzungumza hichi wala hichi. Ni kuomba kwamba mnione mimi nimetia nia, na nyinyi ndugu zangu muache shughuli zenu kujiandikisha ili tupofika.
Kwa mazingira yale soko kufanya vizimba, hali ya kuwa kuweka mitaro sahihi ya maji, hakuweka kizimba cha taka, hali ya kuwa kizimba cha taka amegeuza ofisi. Leo tutamburuza mahakamani yule mkandarasi pamoja na mkurugenzi aliosaini na mkuu wa mkoa mwenyewe ambao wamemhamisha hapa tayari, na mfuatilia vibali vyake moja baada ya kingine, manunuzi alionunua vifaa vile.
Haki! Haki sawa iende kwa nani? Na kwa wale wasioitaka haki. Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka ikufikie habari hii. Chama cha Wananchi, narudia, Chama cha Wananchi CUF ndiyo chama nambari moja Tanzania kwenye chama cha siasa. Na Paul Makonda, ukitaka kujua kwamba CUF ngangari ndio chama cha siasa katika nchi hii, nenda katika ramani yako, soma dira yako yote ya maisha ya Watanzania sasa hivi, hata hivi mnavyojaribu kubahatisha vya elimu bure, afya bure, na polisi hawa wanaotuzuiaga mikutano kujengewa nyumba za ghorofa zilianzia wapi?
Polisi linaenda kuhakikisha usalama katika viwanja vya mikutano ya hadhara. Bebeni jukumu lenu hilo. Si jukumu la jeshi la polisi kusema mkutano ufanyike au usifanyike. Kama kuna tishio la amani, sheria bado iko pale. Ndani ya masaa 48 mnatakiwa mtoe taarifa ya kuzuia mkutano kwa tishio la amani, na sio katika siku ambayo mkutano. Tunachokirudisha ni chama cha wananchi. Lakini wakati haya tukiyasema, lazima tuseme pia kweli kwamba wakati ukimnyang'anya mtoto kisu, ikifundishwa kwamba umpe kibanzi, ukimnyang'anya mtoto kisu ukimpa kiwembe, umemuumiza zaidi. Kwa hiyo katika mabadiliko tunayoyakusudia, siku 349 tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipohutubia Watanzania, pamoja na mambo mengine, akaondoa zuio ambalo naye alikiri kwamba lilikuwa ni zuio haramu la kuzuia mikutano ya hadhara. Lakini nawakumbusha, hakujitokeza Rais wa Jamhuri ya Muungano na kutangaza kuruhusu mikutano kama likiwa ni zoezi lake la kwanza. Mwanzo alijitokeza akidai kwamba ana dhamira ya dhati ya kuwarudisha Watanzania wawe pamoja. Pamoja na mambo mengine, akaunda kikosi kazi ili kukusanya maoni ya wananchi wa aina mbalimbali wanaotokana na vyama vya siasa, asasi za kiraia, ili kuona namna gani tunaweza kuirudisha nchi ile.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.